Bwana asifiwe. Wasikilizaji wangu, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Elias Gitonga wa kanisa la Christian Foundation Fellowship, na ninataka nikuletee neno la Bwana ambalo litakuwa msaada sana kwako. Na leo ninataka kuongea kuhusu kujiangalia imani yako isiishe. Na kwa hivyo ninataka tusome neno ambalo liko kwenye kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 10 na mstari wa 17. Neno linasema ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. Sasa mahali ambapo tumesoma neno limesema imani chanzo chake ni kusikia, au imesema ya kwamba imani huja kwa kusikia. Lakini ningetaka ujue ya kwamba msikilizaji, sio mambo yote unasikia inaweza kujenga imani yako. Imani inajengwa na kusikia mambo positive, yaani mambo yale ambayo ni mazuri. Na kila hadithi huwa na positive na negative side of it. Huwa na mambo positive na mambo mengine negative. Kwa mfano, positive side of coronavirus ni watu ambao wamepona licha ya kuwa na hiyo homa. Hiyo ndio positive side of it. Na hata kama tunasikia kuna wengi wanakufa, kuna ripoti tunapewa ya kwamba kuna wengi wanapona. That is a positive report. Na tunafaa kudwell on that. Tunafaa kuweka hiyo kwenye mawazo yetu ili tusipoteze nguvu. Negative side of it, na negative side of it ni wamekufa wangapi, wamegonjeka wangapi. Hiyo ndio negative side of it, na hiyo ndio inaweza maliza imani hata ya wale watu ambao wanakaa kana kwamba wanatumia mioyo ya simba. Unajua kuna watu ambao wanakaa kana kwamba wanatumia roho za simba, lakini wakisikia negative report huwa wanavunjika moyo, wanakamatwa na uoga, wanashikwa na uoga mpaka wanasikia hawana nguvu tena. Kwa hivyo imani huja kwa kusikia mambo positive. Na pia ningetaka uelewe ya kwamba imani inaweza isha au inaweza ondoka kwa kusikia mambo negative. Kama vile ambavyo inakuja kwa kusikia mambo positive, pia inaweza ondoka kwa kusikia mambo negative. Na ndio maana msikilizaji wangu, nimekuja nikuambie, maana kuna mambo negative mengi kwenye ulimwengu, kwenye dunia tunayoishi. Tuangalie zote. Ni jukumu langu na ni jukumu langu uangalie na niangalie juu ya yale tunaona, juu ya yale tunasikia. Tujiangalie imani yetu isiishe. Hatari tuliyo nayo ni kwamba dunia imejaa mambo negative. Ukienda kwa TV, maruniga, unasikia mambo negative. Ukiingia kwa redio, unasikia mambo negative. Ukienda kwa magazeti, Mambo negative yametukodolea macho. Dunia yote imejaa mambo negative, na kwa hivyo imani ya wengi iko kwenye hatari ya kumalizwa na negative information. Usikubali imani yako ikamalizwe na negative information ambayo unasikia na kuona. Ukisoma Luka mlango wa 18 na mstari wa 8, Yesu akasema ya kwamba walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hayo maneno ni Yesu aliuliza. Kwa hivyo inaonekana nyakati za mwisho negative report, negative information itakuwa nyingi, na tunaishi nyakati za mwisho, negative information ni nyingi, mambo ambayo yanaingia kwa mioyo yetu, kwa masikio yetu, na inaweza maliza imani yetu. Na ndiyo Yesu akauliza, je, atakapokuja mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ni Yesu, atakuta imani duniani? Atakuta watu wameamini? Watu wengine saa hii hata wale walikuwa na imani wakisikia ya kwamba oh, Italy imetangazwa watu fulani wamekufa, China watu wangapi wamekufa, Amerika, Marekani na nchi yetu ya Kenya, unakuta ya kwamba imani yao inaendelea kuwa chini. Kwa hivyo shikilia imani yako isirudi chini kwa yale mambo ambayo unasikia. Usikubali imani yako iishe. Na dhihirisho moja ya kuwa imani inaisha ni kujawa na uoga, uoga mwingi. Timotheo wa pili mlango wa kwanza aya ya 7, neno linasema ya kwamba maana Mungu hakutupea roho ya uoga. Roho ya uoga haitokani na Mungu, inatoka kwa shetani na inamaliza nguvu, inatumaliza nguvu, inamaliza imani yetu, inaondoa imani yetu kwa Mungu. Opposite ya faith, it is fear. Kwa hivyo tusiogope, tuwe na imani kwa Mungu. Imani yako haiwezi isha na wewe uendelee kusurvive. Maana Habakuku 2 mstari wa 4 neno linasema ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Nyakati za mwisho na zimefika, tuishi kwa imani. Amini hii virus haitakupata katika jina la Yesu, haitapata watu wenu. Bwana ataendelea kuwalinda. Tumwamini, tuweke tumaini letu na imani yetu kwa Mungu. Wakati mwingine Yesu alikuwa anauliza wanafunzi, mbona imani yenu iko wapi? Msiogope, endeleeni kumwamini Mungu. Don't dwell on the negative report and information. Dwell on the positive one. Kumbukeni hadithi ya Goliathu na Daudi. Biblia inaonyesha kwenye kitabu cha 1 Samuel 17 and verses 16. Goliathu alitumia siku 40 kuongea mambo negative ili amalize imani ya jeshi la Waisraeli. Kila siku alikuwa anatokea na maneno negative. Si mimi ni Mfilisti na nyinyi ni watumwa wa Sauli, chagueni mmoja kati yenu. Na kwa hivyo wote waliposikia hiyo negative report information, walikuwa wanarudi nyuma, hakuna alimweza mpaka wakati Daudi alikuja. Na 1 Samuel 17 and verses 45 neno linasema ya kwamba Daudi akaongea positive report, akamwambia Goliathu, wewe umekuja kwangu kwa mkuki na kwa ngao na kwa upanga, lakini mimi nimekuja kwako Kwa jina la Bwana. Na akamwambia vile atamfanyia. Kwa hivyo akaondoa uoga, na hata kama alikuwa anaonekana akiwa mdogo, alimuweza Goliathi. Na wewe kwa sababu ya kukiri kwako utaweza mambo ya dunia. Ukisikia negative report, wewe ongea positive report. Kiri ya kwamba hautakufa, utaishi katika jina la Yesu. Kumbuka neno linasema walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wa midomo yao. Kiri positively, ongea positively na hautakufa katika jina la Yesu. Wewe utaishi ili ukiri na utangaze matendo ya Bwana. Mungu hajamalizana na wewe. May God bless you. Wakenya tunaendelea kuwaombea. Wewe unayenitazama dunia nzima, tunaendelea kuwaombea na hamtakufa katika jina la Yesu. Hamtazika watu wenu katika jina la Yesu. Hata wewe hautazikwa in the mighty name of Jesus. God is together with you. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji wangu. Endelea kutulinda, endelea kumlinda, endelea kumpatia ujasiri, endelea kushikilia imani yake ili isiishe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. God bless you kwa sababu ya kunisikiza. Angalia hiyo video kwa Facebook na utabarikiwa na huo ujumbe kwa jina la Yesu. Na uendelee kuangalia video zingine. Ni mimi wenu Overseer Elias Gitonga wa CFF Wiyumiririe. God bless you. God bless you. Amen.